Amen. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kutuleta tena kwenye usiku wa leo. Umetukusanya ili Bwana useme na maisha yetu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu hakuna wakati uliwakusanya watoto wako usiwe na neno la kuwaambia. Na sisi leo Bwana tumekuja tukiwa na njaa ya kusikia kutoka kwako. Mungu, ninaomba neno hili halitakuwa neno la kawaida. Litakuwa ni neno la uponyaji, litakuwa ni neno la uzima, litakuwa ni neno la kugeuza. Na usiku huu wa tarehe 20, usiku huu wa tarehe 20 utakuwa ni usiku ambao utaandika alama ya maisha ya mtu fulani katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye amekuja kwenye usiku huu atageuzwa na neno lako. Kuna mtu ambaye amekuja na usiku huu atageuzwa na mafuta ya Roho wako, na kila kitakachoendelea atasema nalifurahi ya kwamba nilienda kwenye nyumba ya Bwana usiku ule. Mungu, ninakuahidi kila kizuri utakachokifanya, sifa na utukufu nitakurudishia wewe. Nitie nguvu tena hata katika udhaifu wangu, niinue tena, niwezeshe, ili Bwana nifanye kwa ajili ya utukufu wako, na watu wa Mungu waseme amen. Pe Yesu makofi ya sifa na utukufu. Alafu kaa kwenye kiti chako cha muujiza katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Tuwapigie makofi team katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimefurahiwa sana kuwepo kwenye nyumba ya Bwana usiku wa leo na neema ambayo Mungu amenipa kuja kushiriki pamoja na ninyi. Ninaamini Mungu utakuwa ni usiku mzuri. Ninaamini umeshakuwa usiku mzuri, lakini it is going to be better and better and better and better katika jina la Yesu Kristo. Alright. Sasa kama ulikuwa umesahau yule mhubiri anayependa amen amefika. Ai, yule amenielewa sana yule. Amen, nimefika. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa. Jambo la kwanza nimshukuru Mungu, lakini pili nimshukuru ndugu yangu sana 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 Pastor Morris pamoja na Pastor Ne. Mungu akubariki sana Pastor. Najua wewe ni rafiki, ni familia, ni sehemu ya familia yetu, lakini najua ya kwamba haukunialika kwa sababu ni rafiki na familia, umenialika kwa sababu ulikusikia sauti ya Mungu ndani yako. Mara zote wanasema sisi tuna vipawa tunavyopewa na Roho Mtakatifu, lakini watu wana platform. Kwa hiyo mara zote ni vizuri ukamshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao amewatumia kukupa platform. Hiyo nayo ni somo. Kwa hiyo Pastor Morris na Pastor Neema, Mungu awabariki sana, na utaniruhusu nilete salamu kutokea Dodoma. Ninaleta salamu kutokea Dodoma kwa familia yangu, kwa mke wangu na watoto wetu wawili, na kanisa ambalo Mungu ametupa kuchunga. Wanawasalimia sana. Kama mnapokea semeni amen. Kama mnapokea semeni amen. Na kwa upendo kabisa, nimekuwa na wiki nzito, lakini nimekuwa na vipindi mpaka saa 10 jioni na nikaja moja kwa moja ili kuja kushiriki na wewe. Kwa hiyo ukiniambia amen utanitia moyo, sawa eh? Kwa hiyo nilikuwa nakwambia tu ujue kwamba mimi nimechoka kuliko ulivyochoka wewe. Nimekuwa na conference wiki nzima kutoka Jumatatu na vipindi vitatu kila siku, na nimemaliza leo nikaja kwa sababu ya upendo wangu kwa Mungu, lakini pia upendo wangu kwa familia hii ya HopeCityTanzania, nikasema lazima nije katika jina la Yesu. So ninaamini Mungu anafanya kitu kizuri. Sasa kwenye huu usiku wa Unchained ambao umepewa jina la Abide in Me, ama umepewa theme ya kukaa ndani yake, kukaa ndani yake. Kuna kitu ambacho natamani nikiongee ambacho ninaamini kitasaidia na kitapandikiza kitu fulani kwenye maisha yako. Natamani niongee kwa habari ya kuielewa mamlaka ya kiroho, understanding spiritual authority. Na nimefurahi kuwaona, nimekuja na baadhi ya ndugu ambao nimekuja nao kutoka Dodoma, lakini wengine wako hapa Dar es Salaam. Nimekuja na Mika, nimekuja na Spesh Kuru kutokea Dodoma, nimekuja na Injili. Hao ni maaskari, naomba wainuke tu kupungie mkono pale walipo. Amen and amen. Asanteni sana kwa kuambatana pamoja nami. Ni vizuri Mungu akikupa watu ambao wanaambatana pamoja na wewe. Mungu awabariki sana. Hakuna mahali ninaenda hawa watu wasiwepo. Kwa hiyo ukitaka kuniteka mimi unaanza kuwateka wao kwanza.
Lakini pia nimefurahi kuwaona baadhi ya marafiki na baadhi ya watu ambao wako hapa. Mungu awabariki wote. Jonathan, Mungu akubariki na familia yako na wewe na kila mtu aliyeko hapa ndani. Mungu ambariki katika jina la Yesu. Understanding spiritual authority. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6 ndipo ninataka nisome andiko hili ambalo kimsingi ndiyo theme yetu iliyotukusanya mahali hapa. Yohana sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tutasoma wa 7. Lakini kimsingi hichi ninachotaka kukisema kitatokea sana kwenye kitabu hii nitakuwa ni andiko langu la utangulizi, lakini ninachotaka hasa kukifundisha kitakuwa pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na tena ningepata mtu mmoja ambaye atakaa na microphone ambaye atanisaidia kusoma, ingenisaidia zaidi ili twende haraka. Kwa hiyo tutaanza na kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. By the way, ninasikia leo kuna nguvu kubwa sana ya uponyaji. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye amekuja anamwamini Mungu kwa uponyaji, ninasikia kuna nguvu ya uponyaji. Nitakapokuwa nasema, Roho Mtakatifu atakuwa anashughulika na maisha yako. Kama unakubali sema amen. Sio lazima uelewe, wewe itika sema amen. Alafu subiri kuthibitisha wakati nitakapokuwa nimemaliza. Nasikia nguvu ya uponyaji ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi mzabibu, Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anasema kila tawi ndani langu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Anasema mstari unaofuata, anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Naomba uanze kunishika kutokea kwenye mstari. Anaposema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari hapo anaposema kwa sababu ya lile neno nililokwisha kuwaambia. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi, sio kusafishwa kwa damu. Nilitegemea angesema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile damu niliyomwaga, lakini nasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. So tunajifunza kitu cha kwanza, kuna utakaso wa damu na kuna utakaso wa neno. Utakaso wa damu ulikuja kwa ajili ya ukombozi wa maisha ya mtu. Utakaso wa neno unakuja kwa ajili ya ukombozi wa fikra ya mtu. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mahali pengine anaenda anaandika, anasema uwatakase kwa hiyo kweli. Alafu anamalizia anasemaje? Neno lako ndilo kweli. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna kiwango cha utakaso ambacho hakiletwi tu na damu, ni kiwango cha utakaso kinacholetwa na neno. Na ni vizuri ukaelewa, damu ya Yesu inapokutakasa na unapohesabiwa haki na kuwa mwana wa Mungu, hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ya muhimu sana wewe kama mtoto wa Mungu huwa inaitwa hatua ya utakaso wa neno, mahali ambapo Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mpate kufanywa upya kwa kugeuzwa nia zenu. Maana yake neno la Mungu linapokuja linaanza kugeuza ufahamu wako. Maana yake linafanya, wale watu wa diet wanaelewa, linafanya kitu kinaitwa detoxic. Linatoa zile sumu zote ambazo dunia imekuaminisha kuhusu wewe. Linatoa kila sumu ambayo mazingira yamekuaminisha kuhusu wewe. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusababisha tusione manifestation, tusione udhihirisho wa neno la Bwana ni kwa sababu fahamu zetu zimefungwa kuamini katika mambo fulani. Kwa hiyo sasa neno linapokuja linakuja kufanya kitu kinaitwa utakaso, na ndio maana Yesu anawaambia hapa, ninyi mmekwisha kuwa safi, si kwa sababu ya neno. Kwa sababu kumbuka hapa Yesu bado hajamwaga damu yake. Nani? Ukiniambia amen na kufundisha vizuri zaidi. Okay. Yesu bado hajaenda msalabani, bado hajafa, hajamwaga damu yake. Asema lakini ninyi mmekuwa safi. Kwa sababu gani? Kuna neno niliwaambia. Petro akamwambia Bwana, twende wapi? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Nimekwambia na kufundisha kuelewa mamlaka ya kiroho, understanding spiritual authority. Mstari unaofuata anasema Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Kumbuka mstari wa kwanza alianza kujitambulisha ya kwamba mimi ndio huo mzabibu, alafu Baba ni mkulima na ninyi ni matawi. Kwa kuna vitu vitatu tunaviona. Tunaona kuna mzabibu, kuna Baba ambaye ndio mkulima, alafu kuna tawi. Alafu hapa sasa anasema kama vile jinsi ambavyo anasema hauwezi kuzaa peke yake usipokaa ndani ya mzabibu, hali kadhalika ninyi nanyi msipokuwa ndani yangu. Ona mstari mwingine unaofuata anasema kitu gani? Anasema mimi ni mzabibu. Anarudia tena. Now, ni vizuri ukanielewa, mara zote unapoona kwenye Biblia neno moja limesemwa mara mbili kwenye kifungu kimoja, maana yake Mungu anataka uweke usikivu wako kwenye kile anachokisema. Mara zote Mungu alipotaka usikivu usio wa kawaida kwa watu, aliita mara mbili. Nenda kasome Biblia vizuri, utagundua kuna wakati Mungu aliita watu mara moja na kuna wakati Mungu aliita akasema mara mbili. Kwa hiyo andiko linapoandikwa mara mbili, kuna kitu natamani ukione. Anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Huu ni mstari wa ngapi? Okay, huu ni wa 6. Anasema mtu asipokaa. Umeona neno kukaa limetokea mara ngapi mpaka sasa hivi? Mara ya 3. Kaeni, kaa. Mtu asipokaa limetokea mara 3. Na utagundua neno kukaa mara zote lilipotokea limeambatana na neno kuzaa. Kwa hiyo hakuna kuzaa bila kukaa. Hakuna matunda bila. Kwa hiyo unaweza ukawa ni Mkristo, lakini sifa mojawapo ya kuzaa matunda ni kukaa. Na neno la Kiingereza linasema vizuri zaidi, abide. Unajua Kiswahili kukaa, unaweza ukasema tu, unaweza ukakaa na ukainuka. Kuabide ni kujifungamanisha. Kuabide, yani kuabide ni kama tendo ambalo yani hivi vitu huviwezi kuvitenganisha kwa ukaribu uliokuwa nao. Okay, twende. Anasema kitu gani? Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu hukusanya na kutupa motoni yakateketea. Ona sasa mstari wa 7 analeta definition. Anasemaje? Ninyi mkifanyaje? Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ndio anasema sasa ombeni lolote kwa jina, anasemaje? Nanyi mtafanyaje? Mtatendewa. Sasa nianze kukufundisha. Ukiniambia amen mara nyingine nitakufundisha vizuri zaidi. Na ukiona kuna upande naenda sana, ujue wanasema nini? Wanasema amen. Ukitaka nije upande wako na wewe unasema amen. Yani ni hasara sana umekuja usiku huu alafu unanikazia kwamba mchua aone sasa kama nitasema amen. Hai, acha mambo yako bwana, sema amen pale ulipo. Now, oh, wameamka. Kitu cha kwanza ambacho natamani ukione, utaona nimekwambia kuna mambo matatu yanatokea kwenye paragrafu ya kwanza kabisa, mstari wa kwanza: neno mzabibu wa kweli, neno tawi na neno mkulima. Na hili neno anapoongea kwa habari ya ninyi mmekwisha kuwa safi, nimeshalielezea na nimeshasema mambo mengi sana. Sasa kuna mambo mawili ambayo natamani uyaone, ambayo ndio natamani yaelezee kwenye kipengele hichi cha kwanza, ambayo yatatusaidia kufika mahali fulani. Neno la kwanza linaitwa kuzaa. Neno la kwanza linaitwa kuzaa, lakini neno la pili ni kukaa ndani. Maana yake haya maneno ndio yamejirudia sana. Mkikaa ndani yangu zaeni, mkikaa ndani yangu kuna kitu kitatokea, mkikaa ndani yangu. Sasa unajiuliza, moja kati ya maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza sana, anaposema tukae ndani yake, je, ni kitu gani hasa anachokimaanisha? Maana yake haya maandiko ni mepesi ukiyasoma kwa haraka, lakini ni maandiko yaliyo ndani, they are so deep ukipay attention. Yesu anasema hivi, kaeni ndani yangu.
alafu na mimi nikae ndani. Unajua hivi, okay, nakupa pause. Unakaaje ndani ya Yesu? Na asante Yesu kwamba hichi kipindi sio cha Sunday school, hakina maswali na majibu, kwa sababu tungesema niulize maswali, unakaaje ndani ya Yesu pastor, tungesikia miujiza kwambia kukaa ndani ya Yesu ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, ni wokovu, ni kukaa katika Roho Mtakatifu. Unajua walokole hatushindwagi kujibu, yani hakuna jibu tunaloshinda, alipo swali ambalo litatushinda. Yani kuna namna unazungusha tu maelezo marefu ya kwamba katika kukaa. Unajua mtu akishaanza kusema hivyo unajua kuna kitu anamaanisha. Yaani kumbe hata kama hamaanishi, katika kukaa ni kukaa na kwenye kule kukaa ndipo utakapopata matokeo ya kufanyaje? Ya kukaa. Yaani, unaona kama kuna kitu amekisema, lakini hakuna kitu alichofanyaje? Alichokisema. Sasa swali la kwanza, ili tuelewe kile Yesu anasema, lazima tujiulize jambo la kwanza. Anaposema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, huu muunganiko, hii chemistry ya sisi kukaa ndani ya Yesu na yeye kukaa ndani yetu inakuwaje? Maana wengi wetu tumeshindwa kudefine andiko hili, na ndio sababu tumeshindwa kupata matokeo ya neno hili. Lakini naomba usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana itakuwa kubwa juu ya mtu fulani, na hili neno litageuza kabisa maisha yako. Kama ni wewe ungesema amen. So kaeni ndani yenu nami ndani yenu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anasema mimi kwanza ni mzabibu nanyi ni matawi. Alafu ana mention mtu mwingine ambaye hayupo kwenye picha hapo, anasema na baba yangu ni mkulima. Maana yake hivi, mwenye wazo ni Mungu, alafu Yesu yeye ndio mzabibu, yeye ndio source, alafu matawi ni matokeo ya chanzo kinachoitwa mzabibu, na mzabibu ni matokeo ya chanzo kinachoitwa Baba ambaye ni mkulima. Twende taratibu. So na kufundisha spiritual authority, kuna connection fulani hivi ambayo inatokea hapa. Yesu anasema yoyote atakayeniona mimi amemuona nani? Amemuona Baba. Twende taratibu. Alafu anasema mimi ni mzabibu, nimekaa katikati, Baba mkulima huyu hapa, tawi amekaa hapa. Alafu mahali pengine amesema yoyote atakayeniona mimi amefanyaje? Anasema wala hakuna yoyote aliyemuona Baba ila isipokuwa kwa njia ya kwangu mimi. Maana yake anaposema sasa na nyinyi kaeni ndani yangu, maana yake Yesu anasema hivi, yoyote atakayemuona Baba lazima anione mimi, lakini ikiwa haya matawi yamekaa kwenye mzabibu, yoyote atakayetaka kumuona Yesu lazima awaone kwanza matawi kabla hajakutana na mzabibu. So ukitaka kumuona Yesu lazima kwanza unione mimi. Ndio nilikusudia ukae hivyo hivyo. Hata wakati najiandaa nilikusudia ukae hivyo hivyo ulivyokaa. Kwa hiyo hapa nimeshafanikiwa. Unajua kwa nini? Kwenye protokali za kimungu jinsi zinavyofanya kazi, Mungu huwa havuki mipaka kufanya mambo yaliyo kinyume na taratibu alizojiwekea. Unless anapovuka hiyo mipaka ndio tunaita muujiza. Nakumbuka dunia haikuumbwa iishi katika miujiza. Iliumbwa itembee katika kanuni, na kanuni zikisha kushindikana ndiyo nature ya uungu ingie katikati na kufanya kitu kinachoitwa muujiza. Na ndio maana muujiza una faida kwenye nchi yenye jangwa tunapoingojea nchi ya ahadi. Lakini unapoingia kwenye nchi ya ahadi utalima kwa mikono yako. Na ndio maana inaitwa nchi ya asali na maziwa. Asali maana yake lazima ujuane na nyuki.
Maziwa lazima ujuane na ng'ombe. Maziwa hayatoki tu hivi, lakini kukiwa kule jangwani nguzo ya moto, mana zinashuka, hata viatu vyao havikuchakaa. Lakini wanapoingia, kabla hawajaingia, advertisement ya kwanza wanaambiwa kaipelelezeni ile nchi mnayoendea. Sio kama kuna mtu anamsaidia hapo. Sio kama kuna mtu anamsaidia hapo. Kwa hiyo umeona huu muunganiko wa mzabibu, si ndivyo? Mkulima na matawi. Kuna kitu Yesu anakitaka hapo. Anasema sasa, ninyi kaeni ndani yangu, maana mkikaa ndani yangu ndipo mtakapofanyaje? Mtakapozaa. Sasa anapoongea kwa habari ya kuzaa ni kitu gani? Anapoongea kwa habari ya kuzaa, huu mzabibu huona ni mfano, lakini haongelei kwa habari ya mzabibu kuzaa yale matunda, ila anamaanisha kuwa na matokeo kwenye maeneo ambayo Mungu ametuweka, regardless ya hilo eneo likoje na liko wapi. Ndiyo hiyo maana ya kuzaa. Na watu wengi huwa tuna na hapa ni kuanza kuzaa kwa maana ya kumletea Yesu matunda, kuvuna nafsi, lakini pia zile nafsi zianze kuzaa, kuleta matokeo. Unajua hakuna ushuhudiaji mwepesi kama ushuhudiaji wa matokeo. Ndio Yesu akatuambia hivyo, nuru yenu nafanyaje? Iangaze mbele ya watu wapate nini? Kuyaona matendo yenu matendo mema. Pale sio kutembea umebana mikono namna hiyo unasema Bwana asifiwe sana, shalom mtumishi wa Mungu. Shalom. Matendo mema ni zaidi ya kwenda bichi umevaa gauni kubwa refu mpaka hivi ukasema wamekataa. Nani ananielewa aseme amen? Nani anaelewa aseme amen? Maana kwenye cycle ya wokovu tumedefine hili tendo matendo mema, tukadhani ni unyonge fulani hivi, mtu anatembea tu namna hii, lakini moyoni mkorofi, mtata. Umewahi kuona kuna wale watu wanatembea namna hii, ngoja afungue domo, afungue madakika moja tu akuangalie, anakuwa ile hii na hii imetokea wapi? Kwa hiyo maana yake matendo mema ni zaidi ya kile tunachoweza kuigiza, ila ni uhalisia wa matokeo yanayotokana na uwezesho wa kimungu kwenye maisha ya mtu. Na watu wanapoona unafanya mambo yasiyowezekana kwenye ulimwengu wa kawaida, lazima watauliza, kwani wewe kuna nyuma, siri nyuma yako ni kitu gani? Utasema nimekaa ndani ya Baba yangu na yeye amekaa ndani yangu, na yeye ndio anayeniwezesha kufanya mambo haya yote. Na hicho ndicho Mungu anachosema, mkikaa ndani yangu mtazaa sana. Ngoja nitabiri kwa neno la Bwana, utazaa sana kwenye biashara yako, utazaa sana kwenye masomo yako, utazaa sana kwenye familia yako, utazaa sana kwa watu wako, utazaa sana kwenye kila unachokifanya katika jina la Yesu. Maana yake Mungu amekusudia yoyote tuyafanyayo yawe na matunda. Kama ni wewe sema amen. Na kwa neno hili natangaza ni marufuku mtoto wa Bwana kutokuwa na matokeo. Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa na nini? Na matokeo. Na ndio maana akasema kama mniamini mimi, aminini nini? Kazi ninazozifanya. Maana yake Yesu kazi zake zilikuwa zinazaa. Mbona we mzembe? Kwa taarifa yako, tumeokolewa ili tuwe watu wa matokeo. Hatujaokolewa tuende mbinguni, ingawa mbinguni tutaenda. Yesu mwenyewe, tafuta mahali aliposema nimewaokoa ili mwende mbinguni. No, siku tu anaondoka, walivyokuwa hawana uhakika atarudi lini, ndio ikabidi awaambie naenda kuwaandalia makao, nikirudi nitakuja kuwachukua ili nilipo na ninyi mwepo. Kwa sababu aliona yale macho wanaomwangalia wakati anavyoaga kwamba inabidi niende. Kwa viongozi wakawa wanamwangalia, unarudi kweli? Unarudi yani, na walivyokupiga hivi utarudi, yani utarudi kweli? Ndio ikabidi awahakikishie, yani sio kwamba naenda kukaa, naenda tu kuangalia makao. Ila akiwa duniani aliwaambia hivi, sio ninyi mlionichagua mimi. Now, si unajua neema, uokovu ni neema ya uchaguzi. Nani anaelewa hicho kitu? Wokovu ni nini? Ni neema ya uchaguzi. Sasa kwenye ile neema ya uchaguzi, Yesu ndio anatoa definition. Anasema sio ninyi mliofanyaje, mlionichagua mimi, bali ni mimi ndio nimewachagua ninyi, ili ikawaje? Mkazae.
Matunda. Kwa hiyo primary Yesu wakati anatuchagua na kutuingiza katika wokovu, alikuwa anataka tumletee kitu fulani, kuzaa kitu fulani, matunda fulani, ya kuanzia kuzaa kwenye kuwaleta wengine kwa Yesu, lakini pia kuwa na matokeo. Sijui ni nani ambaye alitudanganya ya kwamba ukiokoka ni sawa tu kuwa na matokeo ya namna yoyote. Na namshukuru Mungu kwenye kizazi changu hilo tatizo linaondoka. Maana wokovu zamani ilikuwa ni wokovu unafanya kitu chochote, unaimba kivyovyote, unavaa chochote. Yaani ili msema mimi mambo ya dunia hapa Kalvari, mimi ni msalabani, mambo ya dunia, mimi na dunia sipo, mimi na dunia kabisa. Na ndio mtu anafika ni mwimbaji, lakini akifika pambeni anasema Bwana Yesu asifiwe, naomba sasa mtasikiliza maneno, hamtasikiliza sauti. Kwa sababu gani? Anataka kufanya mambo ya nini? Ya kivyo vyote. Nani ananielewa? Seme amen. Ili uwe mwimbaji lazima uwe kwenye key. Kwa sababu kuna tofauti kwenye uimbaji. Kuna makundi mawili. Kuna kundi la wanaokaa na kuna kundi la wanaoongoza. Kwa sababu umekuja kutuongoza, ni shobo zako ndio zimekuleta hapa mbele, na umekuja kutufanyaje? Kutuongoza. Na kwa sababu umekuja kutuongoza, tunataka tusikie kitu kinachoeleweka. Huku nyuma waache wana kundi lao, Biblia imelitaja linaitwa kila mwenye pumzi. Ila ukisimama hapa mbele, wewe umeshatoka mwenye kwa mwenye kila mwenye nini. Ukisimama mbele, andiko linalokuhusu wewe, Mungu ni Bwana, imbeni kwa akili. Ndio andiko linalokuhusu wewe. Kwa akili inahusisha ustadi. Sasa kwa nini tulikuwa tumefika huko kote? Kwa sababu ni kama tuliaminishwa kuokoka ni kufanya mambo vyovyote, kuwa mtu wa aina vyovyote. Na mara nyingi tukawa tusipopata matokeo tunafunganisha na wokovu. Mwe kumpa fundi akujengee nyumba, alafu akipindisha dirisha, ukianza kumsema anaimba wimbo wa kuabudu, ninamjua ninayemwamini. Unaona hata kusema hapana, hapa sio issue ya kumjua unayemwamini. Wewe pambana, hii umepindisha hii kitu hapa. Hivi ni wamalaika wako wengi humu ndani ama ni binadamu? Binadamu wenzangu waniambie amen. Inawezekana kuna malaika wengi wamenitembelea, mimi naongea vitu ambavyo havipo hapa labda. Kwa kama kuna wanadamu mtakuwa mnanitia moyo ili nijue naongea na wanadamu wenzangu. Sio kama umenielewa? Yes. Unampa mtu afanye, lakini andiko hili linatuonyesha ya kwamba pamoja na kumzalia Yesu matunda kwa maana ya nafsi, lakini tunaona kabisa Yesu kuna vitu vingi anavitaka vitokee kwenye maisha yetu, ikiwa ni sehemu ya badiliko la wokovu tulilolipokea kwenye maisha yetu. Maana tunapookoka, jambo la pili linalofuata, tunapokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ukisoma Biblia anakuwa defined kwenye kitabu cha Ufunuo kama roho saba za Mungu ambazo Isaya anakuja kuziankoda na liakodi lile andiko la kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 ambalo linaelezea kwa habari ya roho saba za Mungu. Isaya anasema zile roho saba anaanza kuzisema. Isaya 11:2 anasema na roho wa Bwana atakaa juu yake. Anasema roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana. Maana yake mtu mwenye Roho Mtakatifu ana roho ya hekima, ana roho ya maarifa, ana roho ya shauri, ana roho ya uweza. Sasa niambie, ikiwa hiyo ndiyo roho uliyopokea ndani yako, mbona bado kuna vitu vinakushinda? Mbona bado una reason kama mtu wa maana Roho Mtakatifu ni roho ya hekima. Na ikiwa Biblia inatamka hivi ya kwamba Sulemani alikuwa ndio mtu mwenye hekima kuliko wanadamu wote duniani, na Biblia imesema kabla yake na baada yake, ukimtoa Yesu hakuna aliyewahi kuwepo. Na Sulemani alikuwa na hizo hekima kipindi hicho Roho Mtakatifu hajamiminwa. Alafu sisi tumemiminiwa Roho. Maana yake kizazi hichi kinatakiwa kuwa na watu wenye hekima kuliko Sulemani.
Ile kwa sababu tunadhani Roho Mtakatifu ni kifungia sala, kwamba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wanasema amen. Ndio maana tumemiss spiritual authority. Bado nakufundisha pale, sijapotea. So tumeona namna ya kuzaa. Sasa namna gani mtu anakaa? Hilo ndio najua swali lilikuwa nalisubiri. Ndani ya Yesu, na Yesu anakaa ndani. Ili ulielewe hili swali, lazima turudi kwenye kitabu hicho hicho cha Yohana sura ya kwanza. Alafu tukisharudi sura ya kwanza tukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5, tutarudi kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Alafu nitakuonyesha kitu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Okay, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo neno, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyaje kilichofanyika. Anasema na ndani yake huyo neno ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuweza. Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo tunaona sasa neno hapa anayetafsiriwa ni nani? Ni Yesu, si ndivyo? Hapa tunatafuta tu tunakaaje ndani ya Yesu na Yesu anakaaje ndani yetu. Tumekubaliana neno ni Yesu. Tumekubaliana neno ni Yesu. Nirudishe Yohana 15 mstari wa 7. Ukiangalia vizuri hayo maandiko utagundua kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 anatusisitiza tu kila mstari, kaeni, na anatupa matokeo ya kufanyaje? Ya kukaa. Tukikaa ni kitu gani kitatokea? Kaeni, mkikaa ni kitu gani kitatokea? Kaeni, mkikaa. Alafu mstari wa 7 sasa, kwa taarifa yako, ndio anatuelekeza namna ya kukaa. 1, 2, 3, anasemaje? Ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu hapo. Kwa hiyo kumbe namna ya kuexchange Yesu kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani yake ni kupitia maneno yake. Maneno ya Yesu yanapokuwa sehemu ya maisha yako, unaanza kubadilishwa, unageuka kuwa Yesu. Nimeongea neno gumu sana ambalo hilo neno ndo lilizaa jina la Wakristo, kwa sababu walikuwa wakiwaona wanamuona Kristo. Kwa nini anasema ninyi mmekwisha kuwa safi? Kwa sababu ya nini? Ya maneno, lile neno nililoambia. Maanake lile neno waliloambiwa lilikaa kwao kiasi kwamba Petro anamkana Yesu, ila kwa sababu wamekaa ndani ya Yesu, Yesu ndani yake, wameshindwa kuachana. Anamkana Yesu, picha ya kwanza, anamkana kwa sauti yake. Anataka kuondoka, kukimbia, anatembea mwendo wake. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu. Siku moja Yesu akatamani kuonyesha experiment ya hicho kitu. Ghafla akiwa mlimani, wanafunzi wake wapo kwenye chombo, akaamua shuke akatembea juu ya maji. Alipotembea juu ya maji, Petro akaona. Alipoona Petro kwa ile desire akamwambia, kama ni wewe Bwana, nataka na mimi nije. Yesu alimwambiaje? Alimwambia njoo. Maana yake aliachilia nini? Neno. Petro alipopokea lile neno njoo, lile neno njoo ndio likamuinua kwenye boti, likamtoa, likamfanya akakanyaga hatua ya kwanza, alafu maji yakambeba, si kwa sababu ya kitu chochote, ila kwa sababu ya lile neno lililokuwa ndani ya Petro alilolipokea kutokea kwa Yesu. Petro akajisahau kwamba mimi nimeunganishwa naye kwa neno lake, akaanza kuangalia mazingira. Manake akatoka ndani ya neno akarudi kwenye kitu kinaitwa uhalisia.
ambacho wewe ndio kimekutesa miaka yako yote. Mimi natamka hapa leo kuna uponyaji, alafu ndani yako inakwambia lakini tuwe wa kweli. Umenielewa eh? Yeah. Yaani mimi nasema leo kuna nguvu ya uponyaji, we kichwani mwako unadhani mimi nimekuja kukutia moyo kwamba lakini pastor, tuwe kweli hivi hivi unajua mimi nachouma pastor, unaelewa? Sio kama unanielewa. Maana yake Petro alipoitwa, Biblia inasema alimkazia macho yake Yesu. Kwa hiyo as long as alikuwa amemtazama Yesu na neno lake, alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Alipoacha kumtazama Yesu akaanza kutazama mawimbi, akaanza kutazama uhalisia, ndio akaanza kuzama. Lakini habari njema, Petro yule akapata ufunuo. Ikiwa nilitoka kwa neno na nimezama kwa kutoka kwenye neno, nitarudi tena kuelea kwa neno lile lile. Alipoanza kuzama, Petro akakumbuka, akaita tena akasema, Yesu, neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, si ndivyo? Na neno alikuwa kwa Mungu, huyo ni Yesu. Manake aliposema Yesu, kwenye lugha nyingine Petro alikuwa anamwambia neno, fanya kile unachofanyaga. Na Biblia inasema Yesu akamshika mkono. Na hauoni, kumbuka Yesu alikuwa yuko upande ule na Petro amezamia upande huu. Lakini alipozama aliita mara moja Yesu. Alafu Biblia inasema Yesu akamshika mkono. Yesu alitoka saa ngapi kule akafika hapa ili aje kumshika mkono Petro? Manake Yesu alithibitika kama neno lisilofungwa na muda, lisilofungwa na mazingira, lisilofungwa na nyakati, ambalo ndo Yohana 1 ametuambia na vyote vilifanyika, vinavyowezekana na visivyowezekana, vyote vilifanyika kwa huyo neno. Kwa hiyo neno akajithibitisha kwa namna ya kufanya vyote vinavyowezekana. Huyo neno ndiye ambaye alimfufua Lazaro kutoka katika wafu, Lazaro aliyekuwa amefungwa miguuni na mikono yake, alafu neno akamwita akasema Lazaro njoo. Lazaro akiwa amefungwa akatoka. Sio alisikia na akafanyaje? Akatoka. Na alipotoka ndio Yesu akasema mfungueni. Uko serious sana, fungua masikio. Okay. Biblia inasema hivi, Lazaro alikuwa amefungwa miguu yake yote, si ndivyo? Uso wake wote na mikono yake. Alafu amelala namna hii, amefungwa sanda namna hii. Lakini Yesu alimuita neno. Yaani kuna kiwango Yesu akawa na communicate na Lazaro, hakommunicate kama Yesu mwana wa Yosefu. Shida yako ndio iko hapa. Hakuwa mtoto wa Mariamu. Wakati huo anaongea alikuwa ni neno. Na ndio maana aliita maiti kama anamuita mdogo wake. Na mimi napenda maombi ambayo Yesu aliomba. Hakuanza kuvunja roho za mauti kwamba Baba, kila ambacho kimefunga, Baba, kila ambacho kimeharibu mauti, kila ambacho kimesababisha mwili huu unanuka, ndio sasa Bwana. No, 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 no. Yesu alisema Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia siku zote. Biblia inasema na akiisha kusema hayo alipaza sauti yake akaita kwa sauti kuu, Lazaro njoo. Alafu akawa anamsubiri Lazaro. Biblia inaandika immediately akatoka yule aliyekuwa amekufa, amefungwa mikono yake na miguu yake. Kisha Yesu akasema mfungueni. Kwa hiyo alitoka bila kufunguliwa. Ndio maana Yesu alisema mfungueni. Ishu alitokaje bila kufunguliwa? Maana yake neno lina uwezo kuviamuru vitu kwenye ulimwengu wa roho na vikasikia. Kwa hiyo Lazaro kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana Yesu alisubiri Lazaro afe. Ule muujiza ungefanya kazi sana Lazaro akiwa mfu, kwa sababu pengine Lazaro angekuwa mzima, kuna vitu angebisha, na ushahidi tunauona kwa dada zake. Ndio maana Yesu akasema huyu ngoma namlaza asihusike kabisa na chochote, maana angekuwa mzima anaumwa, angemwambia Lazaro leo kuna uponyaji. Lazaro angesema hapana, hapana, lakini bado panauma hapa. Angeharibu muujiza wa Yesu. Yesu akasubiri Lazaro afe, aoze, anuke ili apige ile sini vizuri. Akamwambia Lazaro njoo. Aliyekuwa amenuka Kwa siku 4 na akatoka. Muujiza mwingine, hakukuwa na harufu, maana Biblia haijaandika wakaziba pua. Sio kama unaiona hii miujiza. Manake kama alikuwa ananuka alikuwa ameshaoza. Muujiza mwingine, aliyekuwa ameoza anatoka akiwa hajaoza. Ninatamka kwa neno la Bwana, chochote kilichokufa kimepotea, kimeoza, kwa neno hili Bwana anaweza akakiuisha tena. Kama ni wewe sema amen. Akasema mfungueni. Maana yake kwenye dimension ya ulimwengu wa roho neno halizuiliwi na kitu. Yaani likisema njoo ni njoo. Lakini sasa alipofika kwenye dimension ya ulimwengu wa macho haya yanayoonekana, ndio Yesu akasema sasa kwa sababu umefika mbele ya kadamnasi, mfungueni. Kwa nini afunguliwe? Ameshafika huku nje kwenye ulimwengu unaoonekana. Kwa hiyo ili kanuni za ulimwengu unaoonekana zi apply, ngoja wamfungue ili watu wasikimbie wakasema huyu ni mzimu. Ukielewa siri hii na kuanza kuamua kuishi kwenye neno na ukalielewa neno linaweza kufanya nini, ndio unaingia kwenye kijiji kinaitwa kijiji cha ishara na ajabu. Na ndio siku ambayo utaanza kuwa very careful na maneno yako. Mithali kuna mahali anaandika, anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Hivi unaelewa maana ya kutegwa? Unajua kuna wakati adui anaweza akaruhusu ugonjwa ukupige, alafu kimsingi ule ugonjwa haupo kwenye kalenda ya kiungu juu yako, ila utakachokisema ndio kinathibitisha ama kuuondoa ule ugonjwa. Ndio sababu hata Ayubu alipopigwa na kila kitu na umasikini, Biblia inaandika hivi, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu, sio kusema, kumwazia Mungu kwa upumbavu. Maybe that is the reason Ayubu alirejeshewa maradufu, kwa sababu hakusema chochote. Kuna nguvu sana kwenye maneno. Stefano alipopigwa mawe mawili matatu akasema, Baba, naiweka mikononi mwako roho yangu. Na aliposema hivyo, Biblia inasema akainama akaisalimu roho yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Ila ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14, Paulo alipigwa mawe mengi kuliko ya Stefano, na hatumuoni akisema kitu chochote. Biblia inasema walipompiga mpaka wakidhania ya kuwa amekufa, wakamburuta wakampeleka nje ya mji. Alafu kesho yake wakakuta mwamba ameinuka, ameenda upande mwingine. Niambieni mawe gani yalikuwa mengi? Na Paulo huyu huyu alipoyashinda mawe, kuna siku akakaa tu, sijui alikumbuka wapi, akasema imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Kwa hiyo kumbe ni kama walikuwa wanamsikilizia tu, we maliza. Maana yake anachokufundisha nini? Hakipo kilicho na uhalali wa kuyashika maisha yako mpaka umethibitisha kwa maneno. Na ndio maana Biblia inasema aliye mgonjwa aseme ni mzima, aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye masikini aseme nita. Maana yake tunategwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Ninategua kila mtego wa maneno uliyoyasema juu yako katika jina la Yesu. Kila maneno uliyoyasema juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya shule yako, juu ya kazi yako, katika jina la Yesu tunayafuta leo. Wewe umebarikiwa na Bwana. Wewe hautakufa katika umri mdogo, utatimiza siku zako na kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Wewe sio kitu chochote, wewe ni mbarikiwa wa Bwana, umeumbwa kwa sura na mfano wa Bwana, ulitimize kusudi la Bwana. Daudi anasema, naam, ninajua ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hivi unajua mpaka Daudi anasema katika nchi ya walio hai, alikuwa anakaribia nchi ya mauti. Akalibatilisha lile neno. Badala ya kuona mauti, akaona wema wa Bwana, sio kwenye nchi ya waliokufa, kwenye nchi ya walio hai. Now, Nirudi hapa sasa. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Ndio unaona pale mstari wa 7 ule sana. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa anasema hivi, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Sasa pale anaposema ombeni lolote, usidhani amekwambia fumba macho. Amesema kwenye tafsiri hii, tamka lolote. Kumbuka maombi ni nini? Maombi ni matamko ya imani yanayoiruhusu mbingu kufanya kazi duniani. Wanafunzi wa Bwana Yesu walimwambia Bwana Yesu, tufundishe kusali kama ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Akasema ninyi mkisali semeni. Maana yake hakuna kusali bila kusema. Pastor, nikaomba kimoyomoyo, uliwaza. Kuna mshukuru Mungu niliomba kimoyo, uliwaza pale, uliwaza. Ninyi mkisali fanya nini? Semeni. Ninyi mkisali fanyeni nini? Semeni. Kwa hiyo hapa anasema ombeni lolote nanyi mtatendewa. Maana yake anasema semeni lolote nanyi. Sijui kama nakusaidia hapo. Sijui kama umeelewa. Na ndio maana kuna wakati tunaingiaga ndani tunasema Mungu liponye taifa. Asante Bwana Tanzania, unainuka katika jina la Yesu. Alafu ukitoka pale unasema lakini kwa kweli uchumi umekaa vibaya. Sasa hapo ukishafanya hivyo unamchanganya Mungu. Kwamba najibu lile au hili. Maana sala sio ishu ya kufumba macho. Hakuna mahali kwenye Biblia tumeambiwa tufumbe. Katafute ukipaona na acha kuhubiri. Ni sisi tu shobo zetu tuliona kama hatuwezi kuyaweza ya walimwengu na ya rohoni. Tukasema sasa ili nipoteze connection nitakuwa tunafumba macho katika jina la Yesu ili vingine vinipite. Nani anaelewa sema amen? Kwa hiyo umeelewa sasa hapo, mpaka hapo nimetaka tukave eneo hili ya kwamba kumbe namna itakayoonyesha umekaa ndani ya Mungu na ya Yesu, na Yesu amekaa ndani yako ni kupitia nini? Maneno ya Mungu yanapokaa ndani yako. Na ndio maana moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kuwa rafiki kwako ni neno la Mungu. Hili lina majibu ya maswali kuliko huyo mwanasaikolojia unayemwamini. Na kwa taarifa, huyo mwanasaikolojia unayemwamini anatumia neno hili. Hata kama yeye hajui, anatumia neno hili. Hili lina maswali ya majibu kuliko huyo mfanyabiashara mkubwa ambaye ni role model wako. Kwa taarifa yako, anatumia kanuni hizi hata kama yeye hajui, anatumia kanuni hizi. Kwa hiyo ikiwa tumepata original, hakuna haja ya kuziendea feki. Sasa nikupeleke ndani zaidi ili tufike mahali pa kujua sasa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Lazima tufike mahali tuelewe mamlaka ya neno. Sasa tumeshalielewa neno, hilo ni jambo la kwanza. Lakini kitu cha pili, lazima tuelewe mamlaka ya neno. Na wengi hapa I bet tunaelewa neno, ila hatuelewi mamlaka ya neno. Na ndio maana wengi hamkuelewa kwa nini nimesema ninasikia nguvu ya uponyaji wakati naanza kuhubiri, wakati wewe uponyaji unasubiri mpaka tuanze kuomba. Sasa kuna mtu Roho Mtakatifu anamponya mguu. Kuna mtu Roho Mtakatifu anadili na mguu wake kwenye ibada hii. Mpaka tunamaliza, na unajijua ni wewe na unajua uko hapa. Mpaka tunamaliza, Roho Mtakatifu atakuwa ameshathibitisha hilo tatizo la huo mguu, na hiyo ganzi hautaiona tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. So lazima tufike mahali tuelewe mamlaka. Mamlaka ni nguvu ya uhalali wa kiutendaji unaosababisha matokeo fulani.
Shika neno uhalali. Shika neno ni nguvu ya nini? Ya uhalali. Kuna nguvu lakini isiyo na uhalali. Na ndio sababu rais anapotaka kumwapisha mtu, kuna maneno huwa lazima ayaseme. Na maneno hayo huwa ni haya: kwa mamlaka niliyopewa na katiba. Na mind you, katiba ni nini? Ni maneno tu. Katiba unadhani kwani katiba ni nini? Si ni kitabu tu. Katiba ni kakitabu tu kama haka. Yaani kana kuaga, kanaweza tena kawa kana kurasa chache kama haka. Ila mtu anasimama anasema kwa mamlaka niliyopewa na maneno yaliyoandikwa kwenye kakitabu haka, ninakuapisha wewe kuwa mkuu wa majeshi. Alafu ghafla mtu alikuwa kiumbe wa kawaida, wakishasema tu hivyo, unaona kuna watu wamesimama, wanageuka geuka, nenda. Mbona ghafla? Nilikuwa naangalia uapisho wa rais. Mara zote rais anapoapishwa, tena specially wanapobadilisha, nilikuwa naangalia uapisho wa rais wa Kenya wakati Uhuru anaondoka na Ruto anaingia. Wakati jaji mkuu amesimama, alipomaliza tu kusoma, nakumbuka kulikuwa kuna mlinzi amekaa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Aliposema, now I pronounce you as the president of the United Republic of Kenya. Alipomaliza tu Kenya, yule mwamba alikuwa amekaa nyuma ya Uhuru, ghafla nikaona amehama, ameenda nyuma ya Ruto, kanyoka namna hii. Alafu Uhuru aliingia na magari mengi sana, lakini saa ya kutoka alitoka na matatu tu. Ruto aliingia na matatu, saa ya kutoka alitoka na magari 10 na kitu. Kwa nini? Kwa mamlaka aliyopewa na katiba ya Jamhuri ya watu wa Kenya, kwa mamlaka aliyopewa na vimaneno vilivyoandikwa na watu. Ikiwa vimaneno vilivyoandikwa na watu vina nguvu ya kufanya mapinduzi kiasi hicho, je, maneno yaliyoandikwa na kinywa cha Mungu mwenyewe itakuwaje? Je, kile ambacho Mungu amekisema kwa kinywa chake kina nguvu ya kufanya mambo gani? Hapa ndio utaelewa how powerful the word of God is. Ngoja nikwambie, ikiwa unadhani mimi na maajabu yoyote kwenye maisha yangu ni neno. Ikiwa unadhani unaona kuna chochote kinapendeza kwenye maisha yangu mimi ni neno. Na ndio maana mimi ni mtu wa matamko. Ukikaa na mimi kama una roho ndogo unakwazika dakika moja. Ni hiyo nikwambie ukweli. Mimi natamka kila kitu, inaweza ikapita helikopta nikaitamka. Anasema, unajua pastor huyu anaonaga yeye kama sijui anajikuta nani. Na siku kama hujaambiwa unajikuta nani, hujatamka vya kutosha. Hujatamka vya kutosha. Na guess what? Yote ninayo yatamka huwa yananifukuzia. Yote ninayo yatamka huwa yananifukuzia. Yote ninayo yatamka. Kwa sababu sasa kuna kitu kinaitwa mamlaka. Sasa ili mamlaka ifanye kazi, lazima iwe imewezeshwa na mamlaka kubwa iliyoko nyuma yake. Twende taratibu. Na kutafuta kuna mahali na ninaenda kumalizia, na unajua mhubiri mzuri anamaliza mara ngapi? Mara tatu. Nimeshamaliza kwa mara ya kwanza, si ndivyo? Ili mamlaka ifanye kazi, huwa kuna mamlaka kubwa zaidi nyuma yake, ambayo hiyo mamlaka iliyosimama mbele yake inajua. Yaani mimi ninasimama hapa kwa sababu kuna mamlaka iko nyuma yangu. Na ndio maana traffic akikusimamisha ukikimbia, kuna kaneno anakatumiaga, unaikimbia serikali, unaikimbia serikali. Maana yake anajua mimi naweza nisiwe ninatoshea kihivyo.
Ila nimesimama hapa kwa niaba ya serikali. Na wewe mwenyewe akili yako ina, yaani unajikuta umepinda, lakini ukishasikia unaikimbia serikali, unaanza kuna namna unaanza kuwa mpole. Sasa serikali tena imeingiaje hapa? Basi tuongee tu sisi wenyewe kwa unajua si ni watu wazima. Unaanza kuweka na unajua si ni watu wazima. Tunaweza tukayaongea haya dada, si ni watu wazima. Na akishajua umelegea anakuambia unaniona hivyo? Unaniona kwa sababu mimi ni mwanamke. Unakimbia serikali, unakimbia serikali. Na yeye anazidisha chumba. Kwa sababu gani? Anajua mamlaka nilionayo inawezeshwa na mamlaka kubwa. Sasa mamlaka ya neno la Mungu ili ifanye kazi kwenye maisha yako, lazima we na mzabibu muwe hivi. We una maneno ya Mungu ila una Mungu. Na ndio maana we ni mtu wa ukiri na matamko yasiyotimia. Maana wewe na mzabibu mmeshaachana. Anasema na tukishaachana lazima matawi yatafanyaje? Yatanyauka. Tawi lolote lililonyauka halifai kwa matumizi. Sio kama umegundua niko kuona kutoa mpaka nilipokuleta hapa Alipokuwa anasema mimi ni mzabibu, maana yake Yesu anachosema, yani wewe backup yako ni mimi kama mimi backup yangu alivyo Baba Mungu. Kwa sisi tunateza kwenye hiyo authority. Na ndio maana sio jina la Yesu linaloweza likambadilisha mtu, ila ni jina la Yesu ambaye wewe na yeye mpo pamoja. Kuna wana wa Skewa, na Skewa sio mganga, Skewa sio mchawi, watu wa Mungu. Skewa sio mwanga, Skewa ni mwana kuhani. Alafu watoto wake wakafika siku wakakutana na pepo, sema hii tunaijua, sasa nakuamuru kwa jina la Yesu. So wakawa naiga kama ambavyo unaiga, hujui inatokea wapi, hujui mtu anafanya nini, unaona mtu anafanya na unaona anafanya no. Issue sio kupuliza, issue unapulizia kutokea kwenye mamlaka gani? Nani ananielewa aseme amen. Na ndio maana Roho Mtakatifu alituanzishia kwenye uponyaji, alikuwa anauchukua ufahamu wako, kwa sababu wewe kuna namna umeuzoea uponyaji. Kuna namna wewe umeuzoea uponyaji, umezoea ni uponyaji ili utokee lazima kuwe kuna vitu fulani vya kitisho sana vimepita hapa. Mtu kuna wakati mmoja kuna mama mmoja akatoka Shinyanga. Anasema yule mama alikuwa na binti yake, na yule binti yake wakampiga kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Alikuwa anasoma shule, ghafla macho yake yakaanza kupofuka. Yule binti jicho moja limeanza kuziba, wanamsubiri. Anaendelea, wakasema tukamsubiri asome. Mwisho wa siku yule binti macho yamekuwa kipofu kabisa, hawezi kuona, kutokea tu kwenye mchezo wa kawaida kawaida. Wakaenda Benjamin Mkapa pale, wamekuja wiki ya kwanza, wameenda wampima, madaktari wanapima, hawaoni kitu chochote. Wamempa dawa, hawaoni kitu chochote. For some reasons yule mama akasikia uwepo wetu pale Dodoma, akaja akasema, pasa, nimekuja binti yangu kipofu. Na wakati wanaingia haoni, wakati wanaingia tu Roho Mtakatifu alishanihakikishia ndani yangu yule anaona. Nikawa tu nasubiri, nimekaa kwenye kiti changu pale nasubiri, jieleze, mimi na shughuli yangu, we sema ya kwako, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka kujaribu, kwa sababu nilijisikia ndani, kwa sababu leo na unajua moja kati ya kitu ambacho kitakufanya uanze kuwa mtu wa matokeo, hebu kaliweke neno la Bwana kwenye majaribio. We shida yako hujawahi kulijaribu neno la Bwana kwa lolote. Unapokea tu amen, hey, asante Yesu, oh, glory, unaondoka. Kwa nikwambie huyu anayehubiri, mimi nimewahi kuombea hadi maiti mfu, sema tu wakufufuka, lakini angalau mimi nimewahi kuingia kwenye chumba cha maiti, nimeomba. Kwa hiyo we kuna siku, sikiza nikwambie, we imani yako na mimi ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi kama nimeshindwa kuombea maiti, mimi nimeweza kuombea. Wewe unafikiri kuna hivyo vitu unavyoviogopa? Wewe mimi naviogopa. Mimi nilishika kitu ngoma ya baridi hivi. Amka, amka.
Nani anaelewa? Unajua nikikwambia hivi unaweza kudhani nakutania, lakini that is the truth. Nafikiri Pastor Morris unajua huu ushuhuda. Yes, that is the truth. Nilisema this is the only chance that I have. Leo ndio zamu yangu, leo ndio nafasi yangu. Kwa hiyo mimi kuna siku utasikia nimefufua, kwa sababu tayari imani yangu nilishawahi kuiweka kwenye matendo kwenye hilo eneo. Na pengine nitakusimulia hata ni nini kilichotokea, lakini sio kwa leo. Nikusimulia huu ushuhuda hatuwezi kumaliza. Ila tu ujue ya kufuka. Ila tu mimi ninachojua, hata siku ile Mungu alinikubali. Kamanda alikuwa Yaani kitu hicho najua na uhakika kabisa, hata Mungu aliangalia akasema huyu mwingine huyu. Sema tu Mungu nafikiri aliona huyu bado hayuko machua. Huyu akifufua leo huyu atawasumbua watu mjini hapa. Kwa ndio niko hapa sasa najitahidi taidi ni maturity yangu iongezeke ili nikifufua muujiza usiniharibu mimi, ila umpe Mungu utukufu. Yule mama alipoingia ndani yangu nikasikia huyu mtu anaona. Mama kaanza kujieleza, unajua baba, kwa kweli sisi tumesikia, tumekuja, tumesimuliwa, tunajua kwa bei Mungu anatenda. Huyu kijana wangu alianza kufanya sijui ikatokea hii wiki ya pili ikaanza kulia. Nikainuka nikasema katika jina la Yesu ona. Kuomba maombi mengine. Alafu nikarudi kukaa. Nikamwambia hizi ngapi? Akasema 4. Hey, yule mama akainuka. Nikamsogelea nikamwambia ziba jicho moja. Hii ngapi? Moja. Hizi ngapi? Mbili. Hizi ngapi? Tatu. Neno moja nalikumbuka yule mama alisema, jamani. Na ndio mpaka leo yule binti anaona. Sasa siri ni hii. Siri ya kutembea katika miujiza wala hata sio kujifungia masaa mengi ya maombi. Even though I believe in prayers, kwa neema ya Mungu ninaomba. Paulo anasema namshukuru Mungu ninanena kwa lugha kuliko ninyi wote. Kwa hiyo sijui kama kuna kipimo, ila kwa neema ya Mungu ninaomba. Ila nilichokugundua, siri ya kutenda miujiza haijafungamanishwa tu kwenye maombi. Maombi unakusanya nguvu. Umewahi kukutana na kijamaa fulani kama Kipasta Fred, hakijai kwenye mkono hivi, ila kikianza kuongea na wewe unasikia huku ndani kama unatetemeka. Unajua hii ni matokeo ya nini? Ya mamlaka. Mamlaka inakujaga na utiisho. Sasa tatizo la walokole ndio liko hapa. Tunakusanya nguvu ila mamlaka ndio hatuna. Baba, nivike uweza, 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 uweza. Na kweli Mungu sio mdhalimu, anakuvika nini? Uweza, ila huna pa kuutumia. Ila uweza unao. Utakuta mtu anashtuka tu mwenyewe. Nini? Uweza umezi huko ndani mwingi, hana pa kuutumia. Kwani nyinyi hamjawahi kuona? We nenda kafunge siku 40. Nguvu utakuwa nayo. Nguvu utakuwa nayo. Na ndio maana mimi hakuna wakati najisikiaga raha kufundisha kama saa watu wakiwa wamefunga. Huwa ndio napiga shule, unajua maombi mengi, mimi nasemaga ukifunga na kupiga shule nyingi ili nikujaze mamlaka, kwa sababu ukishafunga tayari kuna kiwango cha nguvu umeshakipokea. Ilo unaenda kuitumia wapi? Sasa wana wa Skewa wanajua nini kinachotakiwa kufanya, ila hawana mamlaka. Ndio wakasema kwa jina la Yesu, wanaliambia pepo. Kumbe lile pepo limeshaonewa sana, inaonekana limetolewa huku lilikaa likatolewa, huku likakaa likatolewa, huku likakaa likatolewa, likapata saka geto kake fulani kwa mwana, likaingia pale, kasema mimi nimekaa pale, nimefanyaje? Nimetulia. Na liko linatafuta, iko siku kama ambavyo mimi natolewa, iko siku. Nasema Pastor Fred, hiyo mbona haipo? Biblia imesema hivi, pepo amtokapo mtu hutafuta. Maana yake kama pepo utafuta, pia linaweza ikala timing kwa mtu. Liko ipo siku tu kuna mpuzi atajichanganya.
Alafu hiyo siku ikafanyaje? Ikawadia. Ndio wakasema kwa jina la Yesu, yule anaohubiriwa na Paulo, toka, mwache aende. Inawezekana likatulia, wakaanza na mbwembe, pokea, mwache aende. Katikati ya ibada pepo likawasimamisha. Kwani hamjawahi kuona nyinyi wale ambao mnakemeaga mapepo yale? So unajua kuna saa mnakemea pepo toka toka, pepo ile, oh! Sikilizeni. Mlivyo na akili mbovu wote mnafanyaje? Mnalisikiliza. Na Biblia inasema shetani ni baba wa nini? Wa uongo. Na mapepo ndio manini? Watumishi wake. Mnakaa na akili zenu, mnawasikiliza wana wa baba wa nini? Wa uongo. Tuambie uko wapi? Akwambia nipo mguuni. Unaanza kushika mguu na unamsikiliza kabisa baba wa nini? Wa uongo. Unakemea mguu, toka toka toka, mpaka sauti inakauka. Anakuja mwingine hapo anapokea, na damu ya Yesu inanena mema. Anakuja pale, unashangaa mbona huu muziki unakuwa kama mzito sana. Toka toka, uko wapi? Nipo kwenye shingo. Mwingine anahamia kwenye shingo. Hatufanyi hivyo. Huwa tunasema kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru toka. Kanisani watu huwa wanashangaa sana. Inatokea kuna wakati nikihubiri, kuna mtu anakuja na pepo. Pa! Sasa unajua pia kanisani inakuwaga ni sehemu ya watu pia kuonyesha uwezo wao kwamba hey, lile somo baba ulilonifundisha lile naliweza. Naona kabisa kwa jina unakuta vijana wanakuja katika jina la Yesu. Pu! Alafu nashangaa mimi nikienda wanafanya tu hivi. Sasa sio wewe, ila tunakutolea mfano. Huwa tunafanya katika jina la Yesu, mwachie. Unakuta mtu anainuka. Mpaka wanadhani au mnapangaga nyinyi. No, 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 sio issue ya kupanga. Kuna mambo lazima ujue umebeba nini ndani na nini unatakiwa kufanya ndani. Kwa sababu kiukweli ni mwanadamu wa nyama tu asiyenijua mimi. I am sorry kama it sounds arrogant, but that is the truth. Kwa mahusiano nilionayo na Mungu wangu, when I get to some places, ni mwanadamu tu huyu wa nyama. Ni wanadamu tu wa nyama ambao hawajui kwamba mimi niko Dar es Salaam. Ila kwenye ulimwengu wa roho, they know I am here. They know I am here. Sasa mimi siku nilipojua hicho kitu na nikajua ranki ambayo nimeshakaa, kwa sababu Biblia ilishanifunulia kwamba akatuketisha juu ya falme na mamlaka na usultani na vitu vyote, akatuketisha juu sana pamoja na Kristo. Alafu hajatuketisha, ametuketisha pamoja na nani? Kwa hiyo siku nilipojua hiyo kitu, nimekaa juu ya falme, juu ya usultani, nikasema mimi sitakemea tena mapepo. Mimi ndio maana mimi sisherekei, yani kwamba sio nguvu. Mimi sio defined na nguvu kwa sababu natoa pepo. Ndio maana wakamwambia bwana pepo anatutii. Yesu akamwambia sikizeni, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Maana yake Yesu akamwambia hiyo ni kitu kidogo, furahini tu kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Pepo, mnaongelea pepo. Siku nilipopata ufunuo wa neno, nikasema kuanzia leo mimi siji kusumbuka tena kwenye mstari wa kukaa kukemea pepo. Toka mpaka jasho, toka, funguka, funguliwa. Ah, no, no. Uliingia kimya, utatoka kimya. Usipotaka kutoka kimya, tutakutoa kwa sauti. Just like that. Wakasema kwa jina la Yesu, yule na yule toka. Yale mapepo yakakusanya nguvu, na Biblia inasema wale watu walipigwa wakavuliwa nini? Nguo. Na tazama wote wakatoka pale wakiwa nini? Uchi. Ila walitumia jina la Yesu? Hawakutumia. Kwa hiyo issue sio jina la Yesu. Jina la Yesu lina mamlaka, lakini mamlaka ya jina ya Yesu halifanyi kazi kwa mtu yoyote. Inafanya kazi kwa mtu anayejua mamlaka ya jina. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakikaa nini ndani yenu. Sasa haya nayokuambia ndio yatasababisha hiyo mamlaka ianze kufanya kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nikwambie kitu, nenda kajaribu kuyaamrisha mambo Utaona yatakutii katika jina la Yesu. Huwa tunaiamrisha miji na miji inasikia. Wakati Mungu anatuita Dodoma, moja kati ya maombi ambayo tuliomba, tulikuwa tunaomba maombi ya kuzunguka kwenye mji. Alafu tunauamrisha mji. Tulikuwa tunaomba maombi ya kipuzi kweli. Tunaita watu kutoka mashariki, magharibi. Mimi na mke wangu tulikuwa tunaomba hayo maombi. Tunafika mahali tunazunguka kwenye roundabout pale Dodoma. Tunasema tunaita watu kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini. Tunasikia msukumo, nendeni kwenye mlima fulani. Tunaendesha gari, tunaenda kwenye kilima, tunapaki pale. Tunasema kuanzia hapa tunaita watu. Wewe nikwambie, tuliita na wamekuja. Na wamekuja, hatuna mahali pa kuwaweka. Ukiangalia unaweza kuona ni ghafla. No, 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 no. No, no. Sio ghafla. Hakuna kitu kinatokea ghafla. Hizi ni siri tu. Ngoja nikwambie, chochote nachokwambia ukikiamini, kwa sababu sikisemi kutokea kwenye kinywa changu, ninakisema kutokea kwenye kinywa cha Mungu. Lolote ambalo nimefanya wewe unaweza ukafanya zaidi, kwa sababu I am not a superman. Mimi simply ni mtu niliyekiamini kitabu na nikaamua kukiishi kitabu na kuyaishi matokeo ya hicho kitabu. Kwa hiyo umeona sasa, issue sio kuwa tu na neno, lakini kufahamu mamlaka ya neno. Sasa namaliza kwa mara ya pili, kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Hivi ile mic imeshindikana ya mtu akunisomea? Iko hapo eh? Nisomee kitabu cha Luka. Soma kama wale wanaosomaga kabisa.
Luka sura ya 7 mstari wa kwanza
Kaza blaza, soma vizuri. Yaani mimi nataka ile nitasoma kwa jina la Bwana.
Inasema alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Na mtumwa wake afisa mmoja alikuwa mgonjwa karibu kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu, imani chanzo chake ni kusikia. Aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema alituma wazee wa Kiyahudi. Nao angalia, huyu kijana aliwatuma wazee. Twende taratibu hapo. Aliwatuma tena, huyu ni mpagani, ila akawatuma wazee wa Kiyahudi. Nataka nikuonyeshe kodi kwa nini aliwatuma. Twende mstari unaofuata. Anasema aliwatuma wazee wa Kiyahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nenda mstari unaofuata utajua kwa nini alikuwa na nguvu ya kuwatuma. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili. Mstari unaofuata, maana analipenda taifa letu, naye anatujengea na masinagogi. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kuwatuma. Aliwajengea nini? Haujaelewa mpaka hapo? Umeelewa eh? Na yeye alisema kamuiteni tu, ila wazee walipofika pale wakasema, Yesu huyu anastahili. Kwanza analipenda taifa letu, atatupenda huyu, ila pia ametujengea sinagogi kwa hela yake Mwokozi. Maana yake utoaji, ninachokwambia, unakupa nguvu ya kimamlaka bila hata. Ndio maana Biblia inasema amebarikiwa atoae kuliko apokeae. Siongelei utoaji, lakini nimekufundisha tu hapo, maana wewe unadhani utatajirika kwa kupewa. Unajua pastor, maisha haya usipokuwa na mtu wa kukusaidia, no, no, no. Wewe ukitaka kusaidika, ukitaka nguvu katika ulimwengu wa roho, toa. Dead Sea inaitwa Dead Sea kwa sababu ndio bahari pekee duniani inayopokea maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, lakini haitoi yale maji kutokea kupeleka popote. Inakusanya lakini haitoi. Na ile bahari ndio bahari pekee duniani ambacho hakuna kiumbe hai chochote kinaishi. Ndio maana inaitwa Dead Sea. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu amesema hili, ila amesema maisha yako ya kutoa yanaamua nguvu ya ndani yako, na ile nguvu Sio kwamba wewe ndio unaiamua ya kwamba sasa ninatoa hili. No, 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 no. Ile ni matokeo ya kile unachokifanya. Angalia mstari unaofuata anasemaje? Anatujengea masinagogi. Mstari unaofuata anasema, basi Yesu akapanda nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule afisa alituma rafiki kwake. Mwingine kamtuma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili uingie chini ya dari yangu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako. Nao angalia lengo, alienda kuwaambia wazee, aliwatuma wazee wakamwambie amponye. Hakusema aje, hakusema aje, ila wale wazee ndio walimwambia Yesu twende. Shika vizuri maneno ya Mungu. Huo unasoma haraka. Shika vizuri maneno ya Mungu. Yeye aliwatuma kwa habari ya binti ya kijana wake, mjakazi wake. Unajua kinachotokea ni kitu gani? Wale wazee ndio wakamwambia, Bwana, huyu amestahili atendewe neno hili, twende ukamponye. Na yeye aliposikia anakuja, misheni yake yeye haikuwa huyu kuja, akamsimamisha Yesu njiani kwa kumtuma mtu mwingine. Akamwambia sistahili kuja kwako. Na anasema lakini anakwambia kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja. Wewe haustahili kuja kwangu, na mimi nimejiona sistahili mwenyewe, ndio maana nimetuma pia watu. Lakini ninachotaka wewe sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Imagine hichi kitu. Maana huyu mtu alichokuwa anakitaka kwa Yesu, alikuwa anataka neno. Kwa nini alikuwa anataka neno? Huyu mtu anaelewa lugha ya mamlaka, anajua chenye mamlaka sio uwepo, mamlaka ni neno. Ananielewa? Sio issue kujisisimua, kuna kitu nakisikia. No, no, no. No, no, no. Unaweza usio unasikia kitu, ila kuna kitu unakijua. Na kwa kile kitu unachokijua, hata kama usisimki kusikia kitu, kile kitu unachokijua kinaweza kikazalisha katika jina la Yesu. Kwa neno hili, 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 kwa jina la Yesu, ninayaita yote yaliyo katika hali ya upotevu yaje kwako sasa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Anasema lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sasa unaona, nimekufundisha na kufundisha kitu kinaitwa spiritual authority. Sasa lugha kuu kwenye ulimwengu wa roho inaitwa lugha ya matamko. Na ndio maana sio sisi wala sio wao, wote tunapotaka kuimplement mambo kutoka kwenye ulimwengu wa roho yaje kwenye ulimwengu wa mwili, tunafanyaje? Tunatamka. Wachawi wakitaka kukuloga wanatamka. Haulogi kimya kimya. Unapoonaga zile no, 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 no. Kwenye kuloga unatamka. Na sisi kuomba tuliambiwa mkiomba semeni. Kwa hiyo sheria kuu inayoongoza ulimwengu wa roho ni sheria ya maneno. Na ndio maana shetani atakutriki kwa namna awezavyo ili utamke. Sio, umeelewa hicho kitu? Yaani kuna wakati shetani anakubana kwenye kona, kinachotafutwa sio afya yako, kinachotafutwa ni ukiri kutoka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo kile unachokikiri ya kwamba mimi ninaona sitaweza, ndio kile kinachokuwa. Kwa hiyo natamani uondoke na hichi. Mamlaka kuu kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wote unaongozwa na matamko. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Anasema giza lilikuwa limefunika, anasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu baada ya giza, mstari wa 3 anasema kisha Mungu akafanyaje? Akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Unafikiri kwa nini Mungu anaona giza ila anasema nuru? Chochote unachokisema kwa namna yoyote kinatamalaki. Mungu alikuwa anatufundisha, alikuwa na uwezo wa kuilalamikia giza, ila kwa kuilalamikia giza angeendelea kuitamka giza, kama ambavyo wewe unalalamikia matatizo na ndio unavyozidi kuyapa uhalali badala ya kuleta masuluhisho. Nuru iko ndani yako, anasema yeye ni nuru, anang'aa gizani. Alafu anatumia neno hili, anasema wala giza halikuiweza, past tense. Hivi unaelewa hilo andiko?
Hasemi wala giza halimuwezi. No, no, no. Sio praise. Halikuiweza. Maana yake wakati gani? Wakati giza lilipotokea. Kwa nini alikuiweza? Kwa sababu yeye ana nuru ndani yake. Kama ana nuru ndani yake, kwa nini ahangaike na giza? Giza kweli nimeliona, lakini mimi ndani yangu nina nuru. Kwa nini nishobokee giza wakati mimi ni nuru? Ndio maana akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Sijui unataka kiwe nini? Ninakupa nafasi ya kutamka kiwe hicho unachokitaka katika jina la Yesu. Dakika moja, tamka kiwe hicho unachokitaka. Dakika moja, tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema hicho unachokitaka kiwe na kitakuwa katika jina la Yesu. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwa jina la Yesu. Let there be light in Jesus name. Iwe nuru katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kama umetamka na unaamini, mpe Yesu makofi ya utukufu. Namalizia kwa mara ya tatu. Anasema sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Ona mstari unaofuata. Anasema mstari unaofuata, kwa maana mimi. Kwa hiyo kwa nini ametaka neno tu? Tafsiri sasa yote ndio iko hapa. Anasema kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Kwa hiyo neno la nguvu hapa lililomfanya yule mtu akaamini, anajua utendaji wa mamlaka. Alafu angalia, asante Roho Mtakatifu, hasemi mimi ni mtu mwenye mamlaka. Sio kama unanielewa? Hasemi mimi ni mtu mwenye mamlaka. Anasema mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Maana yake watu walio chini ya mamlaka, they are most powerful people. Sasa unajua sisi tuko chini ya mamlaka ya nani? Ya jina la Yesu. Sasa kuwa chini ya mamlaka ni kitu gani kinachotokea? Anasema maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Alafu anasema mwenye askari chini yangu. Maana yake kuna mamlaka iko juu yangu na mimi ni mamlaka kwa wa chini yangu. Kwa hiyo hapa natamani tuone hivi, mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Mimi Pastor Freddy ni mtu niliye chini ya mamlaka, mwenye uwezo wa kuviamrisha vitu vilivyo chini yangu. Kwa hiyo ili mamlaka ifanye kazi ya neno, lazima ujue uko chini ya mamlaka. Asante Roho Mtakatifu. Na nini kitakuonyesha uko chini ya mamlaka? Anasema hivi. Hivi mimi nami ni mtu ambaye nimeweka chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Sasa wale walio chini yangu huwa nawaambia hivi, ngoja nikae, hii tamu sana. Anamwambia nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na huyu mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Maana yake kwenye tafsiri nyingine, na yeye akiambiwa na mamlaka ya juu nenda, anaenda, njoo, anakuja, fanya hivi, anafanya. Ili andiko usiende nalo haraka. Yaani maana yake mimi ninachofanya kwa wale ndicho ambacho huwa ninafanya kwenye mamlaka iliyo juu yangu. Mamlaka tuliyopewa ni hii inayoitwa neno la Mungu. So ili sisi tuwe tuna uwezo wa kuviambia vitu nenda vikaenda, njoo vikaja, rudi vikarudi, lazima hili neno likituambia nenda twende. Hili neno likituambia fanya hivi, lazima. Kwa hiyo umeona kuna kikanuni hatuoni ishara na ajabu, kwa sababu sisi tunapenda kuamrisha, lakini hatujafaulu mtihani wa kuamrishwa na neno. Neno la Bwana sio maoni. Tena na kizazi tepetepe hicho, unajua neema ya Bwana imefunguliwa. Kwa hiyo neno kuna mtaza. Neno la Bwana sio maoni, acha ujinga. Neno la Bwana ni sheria. Niangalie hivyo hivyo. Nadhani hayo macho yatanizuia kuambia ninachokuambia. Neno la Bwana ni sheria. Anasema na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mungu alichokiandika humu anakielewa. Kwa hiyo hakusii. Hakusii kwamba unajua mwanangu, right, no, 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 no. Neno hili ni nini? Ni sheria. Sasa na ndio maana ili uwe na sifa ya kuamrisha, Lazima kwanza uwe na sifa ya kuamriwa. Au hamjalisoma ili andiko? Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka na mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda. Nikimwambia huyu njoo, huja. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Maana yake anachosema, na mimi ile mamlaka ikiniambia nenda, huwa naenda. Njoo, huwa nakuja. Fanya hivi, huwa nafanya. Maana yake anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Anamwambia kitabu hichi cha Torati kisitoke kinywani mwako, na maneno yake uyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapositawi sana. Maana yake tukitaka tuone ishara na maajabu, lazima tuache kulichukua neno la Bwana kama maoni, tuanze kulichukua neno la Bwana kama amri kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Likikwambia umepona, umepona. Anza kufanya matendo ya mtu aliyepona. Likikwambia neno umefanikiwa, umefanikiwa. Anza kufanya matendo ya mtu aliyefanikiwa. Neno likisema umeinuliwa, umeinuliwa. Unaanza kutembea kama mtu aliyeinuliwa. Na ndio maana wengine wetu hata kama bado hatujaona tunavyovitaka, lakini kwa sababu neno limesema, tunainuka tunafanya, na tukiinuka tunafanya, tunapata matokeo ya neno. Neno akakutana na kina Petro akawauliza, je, mnacho chochote? Wakasema, Bwana, imekuwa ni usiku kucha tumevua na hatujapata samaki, lakini kwa sababu wewe ni mamlaka, kwa sababu wewe ni mamlaka ambaye mimi nimekaa chini yako, kwa neno lako ninatupa nyavu. Na Biblia inasema walipotupa nyavu wakapata samaki wengi kuliko samaki waliowahi kuwapata. Kwa nini? Kwa sababu walikiri na kuitii mamlaka ya neno la Bwana. Hiyo mamlaka imenituma leo kuja kuyaamrisha maisha yako yainuke yaende kwa jina la Yesu. Kuja kuamrisha hali iliyolala iinuke iende kwa jina la Yesu. Kuja kuamrisha maisha yaliyokata tamaa kwa neno la Bwana. Amesema tutakuwa vichwa na wala si mikia katika jina la Yesu. Nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Daudi anasema sijawahi kuona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Neno la Bwana linasema, ninaamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Maana yake hata kama ninasikia kufa kufa, lakini ninajua bado mimi niko hai, maana bado sija. Anasema maana ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi mwisho mema katika siku zenu za usoni. Anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Bwana amekuwa ni nuru yangu na wokovu wangu. Anasema meno ya adui zangu ni makali kama simba, lakini wewe Bwana ndiye unijaliae kukaa salama. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo litakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitafakari uzuri wake. Hebu mpe Yesu makofi kama unaamini katika jina la Yesu.